Hatuna sehemu ya kwenda mbali, kwa sababu tukitoka ule usiku mabarabarani huko polisi kibao.
Kibao.
Tumeambiwa tukarudi pale pale kwenye ule mjengo kwa wabongo, tukapaki ile gari, tukamgongea taliata juu, akafungua, tukapanda juu.
Mm. Mm.
Sasa katika ile korido tunaona tobo lile la kenye dari ile, tukaambia hii ndio chimbo letu hili. Kapangwa tairi chini, mimi nikaingia juu ya dari, kawa napewa tairi nazificha, napewa tairi nazipanga juu ya dari. Tumerudia tripu mbili ko mzigo eh. Ile gari karudishwa pale pale.
Mm.
Buju mwenyewe ndo alifanya hivyo, akarudisha gari pale. Wanaingiza yale matairi ndani ya dari, tukaingiza matairi yale. Sasa sisi katika akili yetu tukajua tuna kesho tutapiga hela ndefu.
Mm.
Kumbe ilivyoondoka kulikuwa na makaladi wanachungulia. Basi wale makaladi kwa roho yao mbaya, Babu Sefu, wakaamua kuwapigia simu polisi, kwa sababu kila katika polisi, kila kituo South Africa wanavyoishi kuna polisi pale anakuwa mnamba namba.
Mm.
Sasa wale wana polisi wao pale, walipomtonya si tumetoka tukiaina, tunarudi ile asubuhi tunakuta polisi wamejazana, wanatoa yale mazagazaga juu. Na nikajua hii Buju namwambia bwana, twenze tuni. Basi mambo pale pale tuliondoka wote tukaingia ndani ya treni hao, tukarudi zetu location. Hatuna hela na tushafanya tukio, hatuna hela, tumerudi watupu eh. Da, mi kurudi kule location kule kule nikawaacha washikaji, mi nikaenda zangu kwenye kazi yangu eh. Jumapili hiyo ile ilikuwa ni Jumamosi.
Mm.
Jumapili hiyo nikarudi zangu kwangu, kaongea na mistari, anambia Jumatatu kazini. Basi nikaenda zangu kazini, nimetulia kazini, napiga kazi, nikapiga kazi kama wiki Babu Sefu, piga kazi kama wiki. Kaja wiki ya pili, siku hiyo sasa tumetoka zetu Uguletu, tuko Mtumbili,
Mm.
yule Bunju yule amemfuata kule Uguletu, hana unga, anaambia twenzetu Salt River tufate unga.
Mm. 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 Mm.
Basi tukaingia ndani ya treni ya Idaville tukaenda zetu Salt River. Tufika Salt River ni weekend, Jumapili hiyo. Basi ile katika ile ile nyumba ile tunakuta wani wa Angola hivi wamekaa na wake zao nini, umeelewa bwana, wanakunywa pombe.
Mm. Pombe.
Tukaangalia tukamfuata yule Shaba, Shaba, hey, how are you Bongo man, come here. Tukaenda pale ndani, Bunju yule akapewa pombe akanywa, mimi nikawa nimetulia na mwangalia. Why you Bongo man you don't drink? Naambia, me I'm smoking, I don't like to drink. Anaambia, Bunju even you smoke but you drink, come support us. Nikaenda pale nikatiliwa glasi, nikagonga, kaa tumetulia pale. Sasa kutulia vichwa vinatuma. Yule yule Shaba kumbe ana akili Mwangola.
Mm.
Basi pale pale akamwita Pusha juu, akatunulia unga gramu nzima, tukaa tumekaa pale sasa.
Mm. Mm. Mm.
Na navuta unga, wao wanakunywa.
Mm.
Tumetulia tumetulia Babu Sefu. Mara sikaingia Mwangola bonge la mtu. Kumbe yule Mwangola yule na yule Shaba maadui, sijui wamefanya mission gani wenyewe, wamekosana yani.
Mm. Mm.
Basi pale pale zikaanza kelele, hey, wanaongea Kiango.
Mm. Kiangola.
Namuuliza Shaba, vipi, what the problem? Anambia Bongo man, just sit man, leave him. You think he's a big man, you going to fight me? Yule Mwangola namwambia yule bonge la mtu.
Mm. Mm.
Kumbe ametiana ndani hela. Unajua Angola pale wananunua majinzi ya Levi's, wananunua bei rahisi, wakienda kwao wanauza.
Mm. Mm.
Sijui mzigo ametiana ndani huko eh. Sasa yule Mwangola kumbe hajakuja peke yake pale, katokea kuna sehemu inaitwa Matland ile ile Cape.
Mm. Mm.
Kumbe kaja na marafiki zake wawili wa Kikaladi pale.
Mm.
Tumekaa ndani tunaongea ongea, mara tunaona makaladi nao wameingia mle ndani. Sasa yule anaongea nao Kikaladi, yule Mwangola kakaa sana pale, si wenyewe pia wageni, anajua hata kupractice Kikaladi, anaongea Afrikaans sana na wale makaladi wale, ongea nao sana wale makaladi, ni man, wanakataa wanakataa. Kumbe wale makaladi yule Mwangola kishawapa hela yani, wakija wakimuonyesha yule Shaba wampige risasi yule Shaba.
Mm. Mm.
Sasa katika sisi wale wanapigana kelele nini, mara Azizi yule naye akaja pale ndani, sijui katokea wapi, wala hatujamuita wala hatujawasiliana naye, lakini ile ndo mitaa yake Woodstock, Salt River, yeye ndo anazunguka nini, anaishi mitaa ile ile.
Yote
Kuingia, bwana mko hapa? Naambia tuko hapa. Mbona hapa makelele? Naambia hatujui nini kinachoendelea. Sasa yeye yuko kama wewe hivyo, rangi yake. Kuwasikiza wale makaladi wanachoongea, yeye akashtuka kwamba wale wamekuja kwa ajili ya tukio pale.
Kuua.
Yule Azizi huyo akaondoka kidogo, kurudi akamuita Bunju. Kumuita Bunju, si unajua gorofa hizi Babu Seif, eh?
Aha.
Ngazi ikianza hivi kuna kuwa na kiji chumba hapa cha chini hapa.
Ah. Chochoro pa cha chini kile.
Akamuita Bunju, wakaenda wakawa wamekaa pale wanaongea kama wamechuchumaa.
Mm.
Kumbe alivyomuita Bunju akaenda akamtolea bastola Magnum, sijui kaipata wapi.
Mm.
Anaambia Bunju, hao watamuua mtu hapa hapa. Sasa wao wako na Bunju kule wanaongea, mimi nikaamka nikaenda chooni kukojoa. Na kwenda chooni tu kule kule, niko chooni nasikia ba ba. Bunju kukurupuka, twamkuta Shaba yule kapewa risasi tatu za kifua. Wale makaladi ndo wanaondoka, wanatoka mlangoni, mlango wa nje wa ile gorofa ndo wanatoa.
Mm.
Bunju kawaungia, unaambiwa. Bunju anatokeza mlangoni nao wakaleta tena mlangoni. Sasa wale wanatoka wanakwenda zao barabara kubwa ambayo ndo ina taxi ranki, ina kituo cha daladala zinaotokea Cape Town zinakwenda zake.
Mm. Mm.
Sasa wale walivyompa mgongo Bunju tu, naye Bunju kapeleka mmoja naye zimemuota tatu za mgongoni, mwingine kaske. Naona yule aliyomkosa yule akupanda aisi, yani kakimbia na miguu na miguu.
Miguu.
Sasa huyu alopigwa ndo alokuwa na bunduki. Si twatoka sasa, badala ya kile kimya ndo na sisi natoka nakwenda tunakuta yule mshikaji kaladi kadondoka barabarani, gari zinapita, kadondoka chini, alafu akajiinua pale chini akaegemea kwenye ukuta wa duka.
Mm. Mm.
Sefu kama saa 10 hivi na kitu, saa 10 saa 11 kasoro jioni, kaegemea kwenye ukuta pale anahema. Kwenda kumwangalia hivi damu zinamchuruzika. Bunju pale pale anaambia oya, no mai tujikatae, twarudi huku twamkuta yule Mwangola Shaba tayari kesha nyooka.
Washakufa.
Si unajua Babu Seif, sehemu za baridi ukipigwa risasi dakika kadhaa tu damu inaga ikiganda, damu imetoka hiyo.
Mm. Inaganda.
Kumkuta Shaba tena tia, naambia Bunju bunduki kakupa nani? Naambia bunduki kanipa Buji. Yuko wapi Buji? Mrudishie bunduki. Anambia Buji kesha escape hapa, ni mimi nimetoka naye nje naye kajikataa. Naambia wewe twende zetu kituo cha treni. Kituo cha treni kiko hapa kama na pale kwenye geti Macedon.
Mm.
Yani kwa mtaa wa nyuma basi.
Mita kama 50 hivi.
Unaambia sisi tukatoka na sisi tata tata mpaka kituo cha treni. Panda juu, teremka ndani, tata twasubiri 01 hiyo 05 inakwenda Esron. Mara Mungu si Asmani hii treni unaambiwa Babu Seif, tupanda treni ile taka twende zetu. Ya tumepanda behewa la nyuma la mwisho. Maana kuna behewa la kwanza na la mwisho, ziko behewa kama 10 hivi. Basi tuko ndani ya treni, twatembea. Sisi hatukai kwenye viti. Si treni ikiingia basi tunasimama mlangoni pa, tunachungulia kwenye mabehewa yale, tunaangalia behewa la mbele la nyuma. Tunafika kituo cha mbele, yani nachungulia mbele hivi, naona polisi wanatoka behewa la kwanza wanaingia behewa la pili. Iko timu ya polisi kama 15. Naambia Bunju, train tulopanda hii polisi kibao, chungulia. Anachungulia, anaona polisi. Yaani hao kazi yao kila wakifika kituo wanahama behewa hilo wanaingia jingine, wanasearch. Kila wakifika kituo wanahama wanaingia behewa jingine mpaka treni itakapoishia. Naambia Bunju, hapa inakuwaje kichangu? Anaambia Mani Kadjole, ngoja twende, hizi behewa ziko ngapi? Basi treni inakwenda, mimi nikawa nahesabu behewa. Naambia hizi behewa ziko 13. Anaambia sasa, yani tuwasome kila watakavyokuja. Kweli kila kufika kituo sisi tuwachungulia. Wanapanda behewa jengine, yani wanakuja huku huku nyuma. Treni si inaenda hivi, wao wametoka behewa kwanza wameingia la pili.
Anakuja.
Wametoka hilo wanaingia hilo, wanakuja tu. Naambia Bunju, hao wako behewa la 6 hao. Anaambia wewe tulia pia. Kituo kinachofuata naambia wako behewa la 5, naambia waache hao. Inakuja treni, tunakwenda hiyo. Sasa unatoka behewa la 4 Wanatoka la tano wanakuja la nne.
La nne.
Bunju sasa yeye akatoka pale ndani ya behewa akawa kakaa nje ya kituo. Mimi nimezuia mlango ule, nimekanyaga na mguu.
Mlango haujajifunga.
Treni inaanza kutoka tu, Bunju hakuingia hapa kwenye mlango hapa, akaingia katikati ya pachupachu ya behewa na behewa pale treni inapoungana.
Ah. Eh.
Akaingia pale papa, kwa sababu mabehewa yao wale haya, sio kwamba unaweza kutoka behewa hili ukapita ndani kwa ndani kwenda behewa jengine, yani yameachanishwa yale mabehewa.
Jengine. Ah. Ah. Ah.
Basi akatoka pale akaingia pale kwenye kile kiungio cha treni kile. Treni inakwenda. Sasa alichofanya yeye, alipokuwa ananiambia, akazama kwenye kiatu, akatoa kamba ya kiatu, akaifungua kamba ya kiatu, akaichukua bunduki akaifunga na kamba ya kiatu.
Ah. Ah. Aha.
Shanielewa Babu Sefu, treni inakwenda
Ya kwanza.
pale pale kwenye kiungio pale.
Ah.
Akakaa pale akachungulia chini, akatafuta sehemu akaifunga ile bunduki vizuri. Kufika kuna kituo kinaitwa Kwa Langa. Sasa wale wanatoka behewa la nne wanakuja la tatu. Bunju naye akatoka pale kwenye kiungo akarudi ndani huko. Nikaachia mlango akajifunga. Polisi wakaja mpaka behewa la pili ile. Sasa sisi tuko behewa hili, wao wako behewa hili. Sasa wanatoka ndani ya lile behewa kule imesimama pia, wao wanatoka na sisi tunatoka, tunaingia lile behewa walilotoka wao.
Mm.
Sasa baada ya kuona vile, hawa mbona wametoka behewa hili, tunapishana nao wanaingia behewa jengine. Basi wale polisi wakajigawa kundi, wengine wakarudi mule mule, wengine wakaja ibehewa tulilotoka sisi.
Mm. Mm.
Tukaingia nao mule, baba wakafunga mlango. Kuona vile si tukarudi kwenye siti tukakaa kwenye viti vile vya treni, si vya kuangaliana, katikati watu wamesimama, tukakaa sisi pale kap, mtu mbili wanatuangalia, ona hao mbona washashtuana, si wajua wana call, wana radio call naye wakawa wanaongea na wale watu wa behewa jengine kule, sijui wakawauliza nini wale kule.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tunakwenda zetu hapo. Kuna kituo tumebakisha vituo vitatu tufike kwetu Idaville. Basi kituo kiliofuata wale polisi wa kule nao wakatoka kule wakaja huku kwenye behewa sisi. Hands up, stand up, all of you stand up. Sisi tukasimama, wakaanza kutusearch search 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 search. Mimi kunisearch wakanikuta na kisu cha mkunjo hicho kapi, katusearch search search, toa permit yangu mfukoni. Wakatoa permit kwa Bunju, wakaangalia wakakuta iko valid, ile ya Bunju iko valid. But you change the cabin of train, you live there, you come this side. Why? Nikamwambia there is no place to sitting, man. So we decide to come in this place. Anambia you decide to live there to come in this other side. Anambia yes. Anambia no man, there is a problem you have. Anambia nyie mna matatizo nyinyi. Hapo mi roll na nidunda. Bunju ile bunduki kaiweka sehemu freshi. Basi tunakwenda nao, tukaenda nao mpaka tunafika Idaville. Wao wako na sisi eh.
Na nyie.
Twafika Idaville, sisi tunateremka kwenye behewa. Wao sasa wanaanza tena kurudi kule kule walikotoka. Si washafika mwisho, wanarudi walikotoka sasa. Si tukateremka kwenye kituo pale. Da. Hiyo treni inaacha na kwenda zake Mitchells Plain. Naambia Bunju, sasa inakuwaje bunduki ya watu ile inaondoka na treni? Anaambia mi bwana, hapa mi siondoki, naisubiri treni irudi. We Ras Kadjole, nenda zako geto. Naambia mi sendi geto, nenda zangu Rylands tena. Anaambia nenda Rylands, lakini mi naisubiri treni irudi, kwa sababu kule ikifika Mitchells Plain inageuka, inabadilisha reli, inarudi tena Cape Town. Kweli hivyo kwenda vile, kumbe wale polisi ni wa Mitchells Plain wameishia kule kule, wakati inarudi 05 nini 99 95 hiyo 95 inarudi tena huku Bunju kuipanda pale pale, anaikuta ile bunduki, kenda nayo kituo cha mbele, tukainyofoa, kateremka, chukua ile bunduki, karudi geto. Kurudi geto, ananipigia simu. Mi Babu Sefu nilikuwa na peja, nilikuwa na kijidude kinaitwa peja.
Mm, peja pia. Mm.
Oh, Amani Kadjole, mi nimeipata ile zana. Naambia poa. Babu Sefu Hiyo Babu Seif bila kukwambia lolote Babu Seif. Yani nafika maiti, yani nafika watu nilokutana nao katika ile mipango yangu, au sio?
Mm. Mm.
Yani nikihesabu yule anakwenda mtu kama wa 18 katika watu, yani katika harakati hizi hizi za mimi na Bunju, watu waliodondo.
Mm. Aliondoka.
Nimekaa kule kule nafikiria, nasema huyu anafika wa 18. Na vile vile Babu Seif nilivyoanza kuhesabu wale watu nakuta yule wa 18.
Mm.
Da. Bwana, huyu Bunju Babu Seif mimi nilikuwa nikikaa, au sio?
Mm.
Nilikuwa namwazia sana Bunju. Yani kwamba huyu Bunju katika haya matukio, kama si yeye Bunju mimi nitakufa. Kama sio Bunju ni mimi.
Ni mimi.
Na hiyo Babu Seif nilikuwa nayo kwenye kichwa. Yani ya matukio yanavyokwenda, yani itakuja siku itatokea.
Mm.
Kama sio mimi ni Bunju. Atadondoka.
Maana mauaji mshafanya sana kuua.
Babu Seif noma noma. Babu Seif mpaka hivi nikisema sometime sipendi niongee, lakini naongea tu ile basi brother. Yani sipendi kabisa kujiremind hivi vitu. Nimekaa kule geto kwangu kule nimetulia. Na geto kwangu kumbuka pia alikuwa na 9 mm bunduki.
Chooni hiyo.
Da. Huyu Bunju huyu inakuwaje? Basi nikasema haya mwache. Kaa na ile bunduki huko kakaa. Yeye akikaa sana akiniona mimi anioni, lazima anitafute.
Mm.
Basi nikapitisha wiki kama mbili sijakuja Guguletu. Nikitoka Guguletu kuna sehemu inaitwa Esroni, au sio, ndo naenda kule ndanunua unga kule.
Mm. Mm.
Kulikuwa na mtoto mmoja anaitwa Ali Maumba, au sio bwana?
Mm. Mm.
Huyu mtoto hapa hapa uko wao wa wachezaji mpira anaitwa Imu Maumba.
Mm.
Nakwenda kule Esroni nanunua unga narudi huku navuta. Siku hiyo sasa yule Jimmy yule, huyu Jimmy alokuwa Uingereza huyu.
Mm. Mm.
Siku hiyo ndo nakutana naye kule kule Esroni. Ah, vipi Ras Kadjole? Naambia poa. Bwana, yani sasa hivi yeye pia unajua alikuwa mteja yule na ni mnywaji pombe, lakini uteja wako ulikuwa haujabobea, yani kimya kimya, akitaka kwenda kwa mwanamke ndo anavuta unga mwenyewe, anakuambia hii ndo anajifili mapenzi, lakini alikuwa sio mteja wa kubobea.
Mm. Mm. Na ifili
Sasa ukiacha Rylands ukiwa unakwenda Esron, kuna kijitongoji hapa katikati kinaitwa Flay. Hicho kijisehemu Babu Seif, leo hii mimi nikiwauliza watu hicho sehemu wabongo sasa hivi wamejengewa nyumba. Yaani zimejengwa nyumba kwa sababu walijenga mabanda ya mbao mbao wakawa wanakaa. Sasa serikali ya South Africa ilikuona hapa wameingia watu wamejenga jenga hapa na ni machafu chafu, tunaita machafu chafu. Yaani wale watu wanatafuta singibodi nini sehemu, piga mbao nini, anapiga hata lailoni juu kijimjengo chake cha kuvuta unga.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo sehemu ilikuwa ni kipori. Kuna mfereji mkubwa, alafu hicho sehemu kilikuwa kipori, kijisehemu kidogo. Sasa hivi nahadisiwa ile sehemu pale ina nyumba kibao, wabongo wamepewa nyumba na makaladi.
Mm.
Unaona Babu Seif bwana.
Aha.
Da. Sasa hii ndio ilikuwa kona yangu sana ya nikitoka zangu Rylands napita pale huyo pia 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 navuka mita ile na kwenda zangu Athlone. Sasa siku hiyo yule Jimmy ananiambia bwana, turudi zetu Rylands. Twenzetu tukavutia kule kule geto kwangu. Basi tukatoka kule tukanunua unga kama nusu gramu huyo, tukawa twaje zetu na miguu ta, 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 ta. Kumbe ile sehemu sasa pale, manake kuna uwanja wa Athlone Stadium, kuna mfereji mkubwa pale, kumbe ile wa maji yanayotoka mabarabarani huko.
Mm. Wa maji.
Kumbe ile sehemu pana kijidaraja kidogo, kumbe ile sehemu ni target ya makaladi kukaba.
Mm.
Yaani mnapotokea huko kote washawaona huko. Sasa wanazunguka na njia nyingine, alafu pale wanakuja kuwasubiri. Sasa mimi naja na Jimmy yule ta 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 ta.
Mhm.
Kama saa 10 hivi jioni.
Mm.
Ta ta ta. Naambia Jimmy, unaona wale walokaa kwenye kidaraja pale inakuwaje?
Mm.
Naambia wale si watoto tu machafu chafu wale ukiangalia. Nikamwambia Jimmy, tekea tuangalie vizuri. Jimmy akatoa kibagalashia chake akavaa. Mimi mikono yangu iko ndani ya koti. Mimi ndani ya ile ile koti nikafungua okapi yangu. Kawa imekaa kwenye kidole hapa, nimetia kile kichuma hapa ta ti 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 kwenda zetu.
Mpaka tunafika pale kwenye kidaraja, tunaona wawili wanatoka chini ya kidaraja pale, na wawili walokaa juu akawako mtu nne. Sasa wale walotoka pale ndani, yani kama walikuwa pale ndani wanavuta pipe, wanavuta madawa, lakini wamejitia chini ya kidaraja pale.
Mm. Daraja
Si tunaanza tu kile kidaraja, tunaona watu wawili wameshuka, wosh wosh. Mimi nikasimama, yule Jimmy ana prati Afrikaans akapandisha naye wosh kanjani asikona mda chini nina naifuna imali naifuna ikruni my bro man, ikruni is for us not for you my bro. Yani wanatuambia hela ni kwa ajili yao, sio kwa ajili yetu sisi.
yao sio yenu. Mm.
Mimi kumwangalia Jimmy nikaona huyu Jimmy anaanzisha maongezi sana mengi. Kumcheki mshikaji kati ya mikono mfukoni, lakini vile nilivyomcheki nikaona huyu ana bastola kwenye mfuko na huyu ndo wenzie wote wanamtegemea.
Mm.
Yani huyu ndo wenzie wote hao watatu wanamtegemea huyu. Basi pale kwenye kijidaraja mimi nikawa kama nimesogea pale, nikainua mguu juu nikakanyaga kwenye kikuta cha daraja kama nakaza viatu.
Kiatu. Mm.
Yule mshikaji Babu Seif ndo akasogea karibu yangu mimi.
Mm.
J, not kihela my mpokoto ma. Yani una hela mfukoni? Mimi nikawa nimenyamaza ki. Sasa mimi najua sina hela naunga tu. Akazama mfukoni wa nyuma. Yap. Kuzama mfuko wa nyuma kutoa hamna ki. Mimi mikono yangu iko kwenye koti. Babu Seif, Mungu alikuwepo kama wewe haupo Babu Seif. Mimi kumwangalia Jimmy tu nikaona huyu Jimmy huyu mnyonge huyu. Tutakabwa hapa. Naomba Babu Seif nilivyoitoa tu ile okapi kumama kelipiga hii.
Ya shingo.
Alafu ile sehemu magodauni yote ndio yanawapa mgongo ku katika kile kinjia, yani huku kuna godown linaangalia huku, huku kuna godown, huku kuna godown, yani kile kinjia kiko yani nyuma ya magodauni, yani kijinjia fulani yani kiko nyuma ya magodauni.
Mm. Kimefinywa yani.
Yani Babu Seif nilivyotoa okapi nilimpa shingo ile ti nasikia jai.
Mm. Haya, tusubiri adhana kidogo.
Naomba basi mimi nilivyompa kile kisu cha mkunjo kwenye shingo ti yule kaladi sasa, yani mimi kutoka na akili yangu ishakuwa ndani ya mfuko wake.
Mm.
Ona Babu Seif ile ti yule kaladi kukichomoa peleka mkono nikang'ang'ania koti lile. Yes, katia mkono ndani, mimi nikang'ang'ania koti lile juu kweli, kushika juu bunduki Babu Seif.
Mm. Mm.
Da. Basi yule kaladi sasa tunaminyana huku damu yezi na mto.
Mm.
Jimmy kishatoka mbio.
Kakimbia we Jimmy wewe.
Wale wenzio wanamfuku. Sasa yeye anakimbilia juu, kuna msikiti mmoja unaitwa Abibia.
Wanamfukuza. Mm.
Anakwenda zake mbio kule juu. Huyu kaladi mimi minyana naye, minyana naye. Naona huyu nimuongeze chengine noma. Peleka bichwa. Kumwachia mferejini. Maana kile kidaraja hakina manondo huko.
Mm.
Mferejini, kuingia mferejini. Mimi mwenyewe na mimi sasa nduki. Wale wanamkimbiza Jimmy na mimi na kuja nyuma. Sasa wale kaladi kucheki huyu jamaa na kuja nyuma.
Mm.
Nao ongeza spidi wakasambaratika.
Wakasambaratika.
Huyu akapanda kikuta vijidogo kile akaingia makaburini, yule mwenzi akaingia tena, kuna open space ya garden, watu wanacheza cheza watoto, kuna majani, naye yule akaenda kule. Mimi huyu fuata Jimmy, Jimmy vipi? Ambia twende zetu, namwambia twende zetu. Watu mbio mpaka kuna holi moja inaitwa Galaxy, hilo holi nyuma yake ndo anakaa Jimmy. Ndio tukaingia ndani kwa Jimmy mle. Anambia mani Kadjole vipi? Nikamwambia mimi nimempa kisu cha shingo, alafu ule mjinga ana bunduki.
Mm.
Sijui ile bunduki kama ina risasi au haina, lakini ana bunduki, mimi kwa kuishika nimemuona. Ambao kuingia ndani mule tunakuta bongo wengine wametulia, wakina Makti nani wametulia ndani mle, sisi tukaingia kimya kimya. Mimi nikaingia chooni kukiangalia kisu kizuri, nikanawa mikono yangu nikatulia mle. Kumbe wale makaladi pale kwa kina Makti wanakuja, au sio bwana, wanatembelea maeneo yale wale kina Makti marafiki zao, kwa sababu si eneo lile la Rylands na wale makaladi wanakaa pale.
Mm. Mm. Mm.
Da. Sile bwana kuingia mle ndani, wale kina Makti watuulize, bwana mbona mmekuja hapa mnahema? Ah, Ambia sisi tumetoka mbio huko, makaladi walikuwa wanataka kutukaba pale Flay, ile mitaa Flay kwenye kijidaraja kile, wanaambia da pale wanakaba ile mbaya wa Bongo. De ile ndo dili zao pale, haswa ikiwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, unajua wabongo na wana hela washalipwa kwenye kazi wanazofanya. Sasa pale wanakaba ile mbaya. Wamuona huyo hapo Juma eh. Mwambie akufungulie shati. Kweli anatufungulia shati Babu Seif. Ana visu karibia vinne, walimgonga pale pale na alipelekwa mpaka hospitali, alikuwa hoi. Ambia umeona huyo walimkaba pale pale. Nyie vipi? Mimi nikamwambia kina Maktie bwana, mimi nimewakita kisu pale, watoto wa kikaladi walikuwepo kama wanne. Wanaambia mlivyokimbia vipi? Wanaambia ukimbia wametawanya, wameingia njia ya kigadeni kila, waambia hao watoto wa mitaa hii hao. Na kama umewajua nyiwe wabongo watakuja hapa. Tumekaa ndani, mara usikia mlango unagongwa ka ka ka. Alafu hamna mle ndani, sasa ni kijichumba, sitting room, choo na jiko. Yaani hakuna kwa kutokea kwengine.